Yaani hapa mke wangu nawaza daku ya usiku haijafanya kazi yoyote mke wangu. Yaani hapa asubuhi nimeamka, yaani najisikia kuchoka. Sijui kama leo nitaweza kweli. Chungu chenyewe hiki cha hivi ni cha pili cha tatu mke wangu, maana nishachangaza nimechangana madesa hapa. Hebu saidia mke wangu, ati chungu cha ngapi hiki?
Hivi wewe mwanaume, hivi akili yako inafanya kazi vizuri kweli? Hmm? Yaani tunaamka asubuhi hata kusalimiana hamna. Hmm? Tunakutana tu hapa unaanza kuniuliza sijui chungu cha ngapi, sijui daku ya usiku. Wewe kuna chochote ulichoandaa hapo? Kuna daku ulioandaa? Eh? Au kuna futari uliandaa wewe? Kazi tu kung'ang'ania kula tu na kuwaza kula tu na kwenda kijiweni kupiga stori za kipumbavu. Sijui ukoje? Kwanza hapa nina habari mpya kuhusiana na shoga yako yule. Kwanza nyie kama mashoga tu. Pumbavu. Rafiki yako yule Kimaro yule.
Sasa hapo mke wangu unanikosea adabu bwana. Maswala ya kutetea sisi mashoga, yule sio shoga yangu bwana. Huyo ni best friend kwa Kiingereza wanaita. Yaani rafiki yangu kweli kweli kindakindaki. Ndio Kimaro ndio rafiki yangu. Kwani kufanya nini tena? Maana mbona kisirani asubuhi asubuhi? Mimi naongelea kuhusu daku haijanigusa popote. Wewe unaongea kisirani cha Kimaro. Kwani kufanya nini?
Yaani yule rafiki yako bila kukosa uoga wala hiana. Sikanitukane eti mchawi tunashiriki shiriki sijui. Sijui alinikuta wapi. Yaani sijui nataka nimjaribishe, sijui nimtesti kidogo au nimwache tu. Ila hapana, nikimwacha ataniona kama vile mimi namuogopa sana. Alafu pia hata mke wake hatupatani vizuri kabisa. Kwani yule kwanza sio mke wake. Mwanamke mwenyewe akufikia tu, sogea tukae. Hajafunga hata ndoa. Yaani sijui kwa nini yani. Yani amenidharau. Na anasema sijui watoto wangu wote sio wa kwako. Yule Amina wa kinyozi mfaume. Huyu mdogo Aisha anasema waside bodaboda. Na amejuaje yote hayo Komba? Eh? Na yani hiyo yote hiyo nataka nikuulize na wewe, amejuaje?
Mke wangu, hayo mambo ya shirki hayo usifanye bwana. Huu mwezi mtukufu bwana. Masuala hayo mambo hebu weka pembeni kwanza. Hebu funga kwanza. Tubie kwanza mizambi yako kwanza bwana mke wangu. Usianze kusema tu si utamtest, si utamfanyaje. Mimi nahisi kwanza, hebu ngoja niache kwanza mimi nimtafute kwanza niongee naye. Maana sasa hivi nikitoka hapa nitapita kijiweni kwanza nimwangalie kwamba kwa nini amekosea adabu na inamfaa aje akuombe radhi. Kwa maana hata hivyo kwani umekumfanya chochote? Sidhani kama kumfanya chochote kama hivyo ulivyosema amejulia wapi. Mimi naona cha muhimu hapa cha hekima, hebu ngoja nimfuate aje kuombe radhi bwana. Usifikie huko.
Okay, sawa, hata kama nisipomfanya chochote, lakini nataka kujua swala la Amina na Aisha amejulia wapi? Yaani hilo ndio linalonipa tabu sasa hivi, sielewi amejulia wapi. Na hilo usiponijibu narudia shirki, simuachi ngo.
Da, inayo balai.
Jamani Kimaro wangu, jamani mimi kwa nini jamani, lakini nichukua maamuzi haraka haraka. Jamani mimi nimemiss Kimaro nyie. Si nitampata wapi jamani mimi Kimaro wangu? Oh, jamani si niamwangalizie wapi? Sasa sijui atakuwa ameelekea upande gani jamani, sijui atakuwa amehama kabisa nani maeneo, sijui kama mtaa, sijui Kimaro jamani, yaani lakini basi sasa si hata arudi tu aombe msamaha. Kwani mimi unasema basi na hasira kiivo? Mimi nilifanya tu kama vile kumridhisha tu shoga pale, shoga tu ili aondoke. Yani kusikiza mashosti yani sometimes ni ujinga. Yani Jamida, yani Jamida. Jamida kanipoteza kweli kwenye ramani na mpenzi wangu jamani, mimi nitaenda wapi sasa?
Hivi Kimara na akili timamu kweli eh? Yaani napigia mimi simu yeye eh? Napokei simu yani ni jinga jinga na ajili hizi nyeusi people hizi eti yani mimi hata sielewi. Yani nakuja huku jikoni ni chafu, naenda chooni ni chafu, naenda chumbani ni chafu, naenda sebuleni ni chafu, naenda koridoni huko nje mbele kwende balkoni huko mbele ni chafu. Yani mazingira yote hovyo hovyo. Alafu hii jinga haiji kazini. Yani mimi nitafukuza kazi Kimara. Yani Kimara ni jinga kabisa. Na ajili machitu jinga jinga. Hii vitu watu ya hii Afrika sijui nyeusi. Yani ni watu haina akili. Sana sana hii Kimara. Yani Kimara hamna kitu kabisa, akili sifuri. Na nitatafuta namna tu. Yani mimi rawati ya Bombay nakaa naangaikia kitu ambayo yani nafuga mwenyewe. Yani ng'ombe nafuga mwenyewe, alafu naletea mimi shida eh? Yani mbuzi yangu kabisa nalisha mimi mwenyewe, nalipa shahara yeye, alafu naletea mimi jinga jinga. Sasa subiria, subiria. Tajileta yeye mwenyewe hapa. Sikutakosa pesa huko, alafu tajileta mwenyewe hapa. Ngoja tutaishiwa yeye.
Alafu taleta kicha yake hapa. Yaani taonesha yeye mimi nani? Ni nani? Mimi ndo Rawati ya Bombay. Bombay. Mimi ndo Rawati.
Mrembo, habari yako? Wewe ndio mfanya usafi hapa kambini eh?
Salama tu kaka. Ndio mimi ni mfanya usafi. Kwani kuna tatizo?
Kwani wewe unavyoona kuna tatizo? Hamna tatizo lolote. Mimi naitwa Kimaro Masawe na ndiye mmiliki wa hii kambi, sawa eh? Alafu pia mimi ndo najua siri zote za hii kambi na pia naweza kukupa cheo nikakutoa hapo kwenye kufanya usafi sasa nikakuweka kwenye hata ukawa hata mmiliki hivi wa yani kikosi fulani hivi nikakufanya wewe ndio kuwa bosi wao, sawa? Ukawa unawasimamia wewe, unakaa tu ofisini, wewe ni kuangalia tu na kulipa tu taarifa kwamba kikosi hiki saizi kimeenda wapi, kimerudi, kimeenda wapi, na nitakulipa mshahara mzuri kweli kweli. Lakini nina ombi moja. Kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
We kaka, awali ya yote kabisa kabla hata tuendelee huko mbali. Jamani, mimi sija kukuona, sura yako ni ngeni kabisa. Na kwanza nikikumbuka, wewe si umekuja hapa sasa hivi hapa na Afande Juma yeye amekwambia ukae hapa nje. Jamani. Hey, mbona ya makubwa? Haya, mimi naitwa Mona Lisa. Mwenzangu bosi wangu, ehe, nipe hicho cheo bwana. Mimi mwenyewe natamani kweli kweli.
Sasa hapo unagunaguna nini? Uoga wako kitu gani tena? Uoga sasa ndo unakuwaga wa umaskini. Uoga wako ndo umaskini wako. Acha kuwa na wasiwasi na mimi wewe. Relax, hapa ndo umefika. Yaani huyo Juma mwenyewe unayemuona ni mmoja wa watu kwenye vikosi, sawa? Mimi ndo namiliki wote hao. Yaani ndio maana umeona amenileta hapa, nimekaa hapa nje, sawa? Nimemwagiza huko ndani kwanza kaongee, kwa maana nimejisikia kuchoka choka hapa. Watu wenyewe hata kuandaa tu daku hawajui, sawa? Alafu kuandaa futari hawajui. Sasa mimi yaani hata sielewi kwa nini ninapata tabu hivyo. Nataka nikuchukue uwe mpenzi wangu, sawa eh? Ehe. Sasa wewe ukiwa mama watoto wangu utaenjoy sana maisha. Yaani hilo ninakuahidi kabisa, utaenjoy maisha. Hapa nilipo nimeshatokea kukupenda, sawa? Kuanzia leo wewe ni mpenzi wangu. Umesikia Mona Lisa eh? We Mona Lisa, vipi? Mbona uendelee na usafi afu unapiga piga kelele tu hapa na kusema unaongea ongea vitu hata havieleweki? Eh, afu kwa ofisini kwangu ni kuchafu. Eh? Ile dustbin ina makaratasi mpaka leo jamani. Kwani ina maana wewe kazi siku hizi umeanza kushindwa au shida ni nini?
Hapana bosi wangu, amini afande Hamisi, hapana. Ni nani? Ni huyo kaka Toma alikuwa ananiambia eti yeye ndo nani, eti ndo boss, eti ndo kamanda anamiliki nani kikosi kambi nzima hii. Eti yeye ndiye nani? Ndiye mkuu, alafu ananiambia eti mimi ananipenda, anataka kunioa niwe mke wake na nani ndo atanipa nani kikosi kimoja nitakuwa na kimiliki mimi. Alafu sasa ndo nitakuwa natoa oda kuanzia leo. Wewe amesema wewe ni mfanyakazi wake, uko chini yake wewe, na Juma pia yuko kwenye kikosi, huwa anawatuma ndo watu wake uko chini yake.
Ni nani anathubutu kujiamini namna hiyo na kusema yeye ndo anamiliki kambi nzima hii eh? Yaani yeye ndo anamiliki vikosi? Nani anathubutu kuongea maneno hayo?
Ni huyo kaka amekaa hapo kwenye kiti hapo, anaitwa Kimaro Masawe.
Oh, mjukuu wangu Fatuma, nina raha sana kwa kweli kukupata mjukuu kama wewe. Yaani unajua wazazi wako walipofariki na kukuacha wewe kwangu, yaani kwa kweli sijajutia hata kidogo uwepo wako kwangu. Umekuwa ni baraka tele kwenye maisha yangu. Kwanza usiku wa leo umeniandalia daku hiyo. Ah, hey. Yaani
Yaani babu bwana. Yaani babu bwana unanipa garaha kila siku, yani wewe uishiwe maneno kama nini.
kwenye ukweli mjukuu wangu lazima niseme ukweli. Yaani kwa nini siseme ukweli eh? Yaani wewe mjukuu wangu wewe, yaani kwenye swala la mapishi bwana, ha, yaani unatoa vitu wewe yaani acha kabisa. Yaani kama mama yako vile alivyokuaga, yaani alikuwa anatoa vitu na yeye hatari. Sasa mjukuu wangu mimi, acha huu funga yangu ya leo niende zangu tu mtaani nikatulie kijiweni pale niongee na mzee Komba, alafu na yule rafiki yangu Kimaro ana maneno huyo, lakini ni rafiki yangu nayempenda pia na yeye, lazima kidogo niende pale nikawakutekute, maana funga zangu mbili zilizopita hapa nilijikaza tu nikasema kwa nitulie nyumbani humu nipate pate taarifa mbili tatu, lakini kwa leo leo ngoja nikaone washikaji zangu kidogo nikapiga nao vistori viwili vitatu, wanipe habari pia za mtaani zikoje.
Haina shida babu, wewe kwetu tuna amani. Wewe nenda zako kijiweni kapate pate story huko, maana kushinda mwenyewe hapa nenyewe ni taabu hiyo. Haya, mimi kwa ni waikambini basi, maana kuna mtu mmoja tumemshika huko, na yeye ana jina kama hilo hilo, ndo nimeshtuka hapa kulitaja. Anaye anaitwa Kimaro. Hawa kina Kimaro wanaonekana wakorofi wakorofi hawa. Wanatokea Vishumundu huko, sijui wapi, sijui Uchagani huko. Wanaonekana wana maneno. Vipenda penda, vipenda pendaji. Afu mwezi mtukufu saizi vinatongoza tongoza, sijui vikoje vitu vingine. Tunaenda kukishughulikia huko saizi kambini.
Basi wewe uwe na siku njema mjukuu wangu na nakutakia baraka tele. Yaani wewe ndo kila kitu kwangu. Sawa basi ngoja mimi niende zangu kijiweni nikapiga piga vistori fulani hivi nipate pate angalau nguvu nguvu za kuweza kusukuma hii funga ya leo hii angalau isogee mpaka jioni. Tutakutana basi jioni baadaye baadaye.
Ah, au sio eh? Wewe bwana mkubwa, kumbe wewe ndo bosi wetu hapa bwana eh? Mimi nilikuwa sijui siku zote hizo, kumbe ndo mmiliki wa kambi. Ha? Hasa mbona hujaja kujitambulisha tokea siku zote hizo jamani? Tunaishi hapa kumbe tuna bosi wetu huko mtaani na hatujui. Wewe kwa hiyo ndo unaitwa bwana Kimaro Masawe, si ndio eh? Mmiliki wa kambi mwenyewe, muongoza vikosi eh? Na Juma naye unamiliki au sio?
Afande Hamisi, afadhali hata nimefika hapa nimekuta hata story inaendelea. Lakini sasa ndo huyu ndo nani yule, ndo Kimaro nilikuwa nakusimulia ofisini ambaye nilikuwa nimekuja naye hapa anakuja kuonwa na nani, Afande Feti Fatuma. Yaani huyo bwana amemtongoza Fatuma kwa barabarani akasema anamtaka aende akaishi naye kwake. Kwa Feti akaniambia bwana tangulia naye. Kwa hiyo anakuja hapa kambini kumkuta. Lakini sasa naona hapa tena unasema sijui ni mkuu wa vikosi, sijui ni mkuu wa kambi. Mbona sikuelewi tena mkuu? Kwani tena kuna lingine?
Aisee, huyu bwana anaonekana na mambo mengi huyu. Hey. Yaani huyu anaonekana ni wa kushinda naye hapa kwenye kambi kwa muda hata wa mwezi mzima. Maana anaonekana ana vitu vingi huyu vya kuweza kumhoji. Kwanza ndo unanipa habari tena nyingine tena unaniongezea hapo, ndo unanikumbusha maana nilikuwa sijui kwamba ndo unamzungumzia huyu. Kumbe ndo Kimaro huyu. Huyu bwana huyu kwa amemtongoza Feti kwa naye anakuja na jambo lake na yeye. Alafu hapa nimemkuta anamtongoza huyu mfanyakazi wetu wa usafi Mona Lisa, anamwambia yeye ndo mkuu wa kambi, yaani yeye ndo bosi wetu hapa, anakutumaga wewe kwenye vikosi, wewe anakumiliki, yani manake. Yaani ndo hicho anachokimaanisha, na pia ananimiliki na mimi na kambi nzima.
Tumefikia kwenda kumilikiwa tena. Jamani, kwa hiyo mimi hapa ananitumaga huyu jamaa huyu. Anamiliki jamani vikosi tena. Kambi nzima. Huku kuna kitu anakitafuta huyu. Ngoja tumsubiri na Feti hapa tumchanganye katikati wote kwa pamoja maana kweli kazi ipo.
Alowe bwana mkubwa, ukitoka humu kambini mzima. Hey, niite mbwa.
Mama.
Baba mwenyezi uliye juu jamani.
Baba yangu mimi jamani, unione huruma mja wako. Jamani leo nimeyakanyaga tena kwa mara nyingine. Jamani naongeza kosa juu ya kosa. Unihurumie mimi. Ewe Mungu wa Ibrahimu na mitume yote, unione mimi mwanao. Jamani. Astaghfirullah.
God have mercy upon us.